Kuhusu wafanyabiashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wamenituma kwanza tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru kwa sababu ifuatayo. Wakati kabla hajaingia madarakani, wafanyabiashara walikuwa wanalia sana na chombo kinachoitwa TRA. Alivyoingia madarakani, hotuba yake ya kwanza akawaagiza TRA, acheni kusumbua wafanyabiashara. Na mimi ni shuhuda, rafiki zangu wengi walikuwa wanalalamika kufungiwa akaunti kwa sababu ya shughuli zao. Aliwaambia kodi haikusanywi kwa nguvu, kodi inakusanywa kwa utaratibu. Leo tunatimiza mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais amekusanya kodi kubwa kwa ustaarabu na bila kufunga duka lolote na bila kufunga biashara yoyote. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu. Hii inaonyesha kwamba kwenye ustaarabu, kwenye haki, lazima utafanikiwa na mambo yako. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya, wameniambia wangeweza kufika wote, lakini wanasema nitume salamu. Hii alichotupa sisi, amefungua milango kwa wafanyabiashara wadogo. Sasa mitaji yao inakuwa kwa sababu wanategemea sana wafanyabiashara wakubwa. Tumeona sasa biashara zinashamiri kwa sababu ya lugha laini, lugha nyepesi, lugha ya maelekezo. Wataalamu wa lugha wanasema political will ya kiongozi wa juu. Inatosha alivyoongea, na leo tunafanya kazi vizuri, tunalipa kodi vizuri, hakuna duka lililofungwa, ni maelewano mezani, kwa sababu hakuna ugomvi. Mimi naitafuta fedha, siwezi kuwa mgomvi na mtu ambaye nalipa kodi. Kwa lazima hili tuliseme kwa ubora zaidi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, salamu zetu wana Mbeya na wafanyabiashara wote, tunamshukuru Rais kwa hili alilolifanya. Ni jambo kubwa kwetu na sisi imetuongezea fursa kwenye biashara zetu. Lingine ni uwekezaji. Sisi wawekezaji, mara nyingi mazingira ya uwekezaji yanategemea sana mfumo wa kiongozi aliyopo madarakani. Mheshimiwa Samia amekuwa mwanadiplomasia mzuri, ametuletea wawekezaji wengi ambao wamekuwa wametufundisha na sisi, na tumekuwa tunapata muda wa kudebate au kuanza kujadiliana na wenzetu wanafanya nini. Leo hii tunavyoongea, wawekezaji wengi wamefika, na mimi mmoja wapo ni mwekezaji kwenye sekta ya elimu. Ninavyoongea hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi namiliki shule hapa kwako mkoani Mbeya, nimeanzisha mwaka jana na mpaka ninavyoongea sasa nafasi zimejaa. Hii ni fursa kubwa kwa wazazi na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa njia rahisi na kurahisisha mazingira ya watu wanaoitwa wawekezaji. Mwisho, juzi tarehe 30 tulikuwa tunafumua mitaala. Wadau wa elimu wamenituma. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.